Kwa kile ambacho alikiposti Ibrahim Bacca kimezua mjadala kidogo, watu wengi wakijiuliza kwamba endapo itakuwa ni kweli ni majeraha na akaikosa dabi itakuwaje? Watu wamekuwa na huo wasiwasi, japo hakuna ambaye anajua kama ni kweli Bacca ameumia au ni mind game.
Hofu yao wengi ni kwa sababu Ibra Bacca amekuwa kwenye kiwango bora. Wana sababu za msingi za kusema hivyo, lakini sio mechi ya kwanza Yanga kucheza bila Ibrahim Abdullah, lakini pia haitakuwa mechi ya kwanza Young Africans kucheza bila ya beki wao tegemeo. Nakumbuka mwaka 2014 15 ama 15 16 Young Africans wakawa kwenye peak. Walicheza bila ya Nadir Haroub Cannavaro, walicheza bila ya Kelvin Yondan kwenye wakati ambao tayari pacha yao inafahamika kwamba panga pangua wao wataanza kuelekea kwenye dabi. Ile mechi nakumbuka mwalimu alimchezesha Mbuyu Twite, alimchezesha Vincent Busu, lakini pia alimtumia Pato Ngonyani kama kiungo wa chini. Na mechi Yanga wakacheza fresh tu, walikuwa na performance bora. Young Africans ni hao ambao walicheza bila ya baadhi ya wachezaji kwenye mechi yao dhidi ya Mamelodi. Nafikiri Aucho alikosekana pamoja na fullback wa kulia Attohoula Kouassi Yao, lakini bado walicheza kwenye kiwango kizuri na walicheza kwenye kiwango cha kufurahisha. Kwa hiyo sioni kama inaweza kuwa ni kitu ambacho mwalimu anaweza kawa anachanganyikiwa hivyo, kwa sababu anaye Bakari Mwamnyeto ana uwezo wa kuhudumu vizuri tu kwenye hiyo nafasi, na ni vile tu mimi kuna wakati huwa naamini kwamba labda Bakari Mwamnyeto watu wengi wanamchukulia poa kwa sababu wanaangalia zaidi kila anacho pindi inapotokea amekosea kuliko kuangalia kila anachokifanya. Lakini ni miongoni mwa mabeki bora hapa nchini, ni miongoni mwa mabeki wenye uwezo mkubwa. Kwa hiyo sioni gap kubwa hivyo kama ambavyo baadhi ya watu wanaweza kaizungumza. Ni kweli Ibrahim Bacca ni muhimu, amekuwa na uwezo mkubwa, amekuwa na majitoleo makubwa na vitu vingine vya namna hiyo, lakini bado sioni kama inaweza kawa ni pengo hivyo kwa Young Africans la kuwafanya wasiwe comfortable uwanjani.
Tathmini yako kwa vikosi vya timu zote mbili, ukiangalia Young Africans ubora wao, lakini pia Simba msimu huu ni kama wako vizuri na maboresho waliofanya, japo sehemu kubwa ya kikosi cha Simba maingizo ni
Kwa Simba nafikiri wana timu ambayo yani wachezaji sasa hivi wanautaka mpira, wana enjoy pia kucheza mpira. Last season changamoto ilikuwa mpaka wachezaji walikuwa wanauogopa mpira. Ilikuwa inafika sehemu kuna baadhi ya mechi, nakumbuka mechi ya Namungo hapa, wapo sare ya 1-1, lakini wao ndo wanaoomba mpira uishe kwenye uwanja wa Uhuru pale. Nakumbuka pia mechi ya Coastal Union wameshinda 3-0 kipindi cha kwanza, lakini kipindi cha pili chote ni kama ungeweza kufikiri wanaofanya kazi ya kuokoa tu. Kwa hiyo haikuwa performance nzuri sana, tofauti na msimu huu ambapo wana kila kitu ambacho kinaweza kukufanya ukasema wana wachezaji wazuri, wana kundi zuri la kwa maana ya kama timu, lakini pia kama mtu mmoja mmoja. Ukimtazama kuna hatihati kwamba huenda Abderrazak Hamza akakosekana, lakini bado ukitazama replacement yake ya Chamou Karaboue sio mbaya hivyo, licha ya kwamba na makosa madogo madogo, lakini ndio individual errors na ndio individual qualities huwa zinapatikana humo, kwamba hatuwezi tukawa tunafanana mimi na huyu tukawa na uwezo sawa. Kuna wakati lazima tutatofautiana, na mkisha tofautiana itakuwa ni rahisi sana kuweza kutengeneza ajenda ile ambayo mnahitaji kuweza kuifanya kwa ufanisi huo. Lakini pia eneo la pili nafikiri ni eneo la ubora wa mchezaji kwenye maeneo husika, kwa maana ya wewe kama striker unajua nini ambacho unaweza kukifanya, na wewe kama defender unajua nini ambacho unaweza kukifanya kwa wakati uliokuwepo. Kwa hiyo I do believe hata wao wanahitaji kufanya jambo kubwa, wanahitaji kufanya jambo la tofauti. Wanahitaji pia kuaminiana tu kwenye maeneo ambayo wengine wangeweza kufikiria kwamba kuna madhaifu, sijui naweza kusema hivyo. Kwa mfano maeneo ya wingi ya kulia na wingi ya kushoto, Kibu Dennis anaweza kawa anacheza vizuri, lakini bado si end product ya kwanza sahihi kama ambavyo ilikuwa inatakiwa. Ukija pia kwa Edwin Balua pamoja na Joshua Mutale, bado kumekuwa na changamoto, na nafikiri ndio eneo pekee ambalo Simba linaweza likawa lina doubt nyingi, lakini golini, katikati, kwenye kiungo bado kuna machaguo mengi yaliyo bora. Kwa mfano unaweza ukaona anakosekana mtu kama Muzamir Yasin, hakuna hata aliyeshtuka.
Anakosekana Yusuf Kagoma, hakuna aliyeshtuka. Kwa hiyo wamefanya maboresho mengi mazuri na makubwa ambayo yanaashiria kwamba wanaweza kucompete kwenye kiwango cha juu.
Sawa, kwa Master Gamondi bila shaka ni dabi yake ya tano akicheza za ligi mbili, Ngao ya Jamii akicheza pia mechi mbili za dabi. Hii ni ya tano kwa Gamondi ambaye ameshinda tatu. Alishinda za ligi mbili, akashinda moja ile ya Ngao ya Jamii. Kwa kocha Fadlu Davids ni kibarua kingine kwa kudhihirisha kwamba pia mechi kubwa anazimudu akipoteza dabi ya kwanza ya Ngao ya Jamii mbele ya Young Africans.
Siamini kama tunaweza tukamdisqualify mwalimu kupitia dabi pekee, kwa sababu kuna wakati ambao kwenye mpira wa miguu kuna mechi ambazo zina attitudes na zina behaviors zake ambazo ni tofauti na mechi nyingine. Mechi ya dabi siku zote ipo kwenye, mara nyingi hata baadhi ya walimu ukizungumza nao watakwambia hii ni mechi ya wachezaji wenyewe. Yaani mimi siwezi kukukumbusha kila wakati fanya hiki, fanya hiki, fanya hiki, fanya hiki. Kuna wakati wewe mwenyewe tu utakuwa unaona mazingira yanayoendelea afu utakuwa unasema yes, hapa natakiwa kufanya hiki ama hapa natakiwa kufanya nini. Kwa hiyo siamini sana kwamba inaweza ikawa ni qualification point ya mwalimu kwenye wakati uliokuwepo, bali naamini kwenye individual brilliance, lakini pia naamini kwamba kila mchezaji atatamani kuitumia mechi hii kwa ajili ya kuonesha kitu tofauti kwa mwalimu na kwamba kuna kitu ambacho anaweza ka-achieve ambacho sicho kile ambacho watu wengi walikuwa wanafikiria.
Kuna underdog kwenye mechi hii ambaye anatajwa sana.
Mtu ambaye anaweza kaa anaingia akiwa down kwenye mechi hii nafikiri ni Simba, kwa sababu amepoteza michezo miwili mtawalia, michezo mitatu mtawalia. Novemba alipoteza, alikuja kupoteza pale mwezi kupoteza pia juzi, sivyo? Kwa hiyo lazima yeye kwenye fikra zake atakuwa anaingia akiwa anafikiria kwamba ni lazima aje na kazi ya ziada ili kuweza kuhakikisha anafanya kazi nzuri, kwa sababu at the end of the day watu wengi huwa hawapendi kutumia neno underdog kwa sababu huwa wanaamini ni kujidogosha kuliko pitiliza, lakini underdog tafsiri yake ni mtu ambaye anaingia kwenye mchezo huo akiwa zaidi wa mchezo kwa maana ya kifikra, lakini hata kiutendekaji ndani ya kiwanja bado hapewi ile nafasi ya kwanza ya kuweza kuwa na matokeo chanya. Kwa hiyo kwenye dabi mara nyingi wanasema haina mwenyewe, lakini mimi huwa naamini kwenye dabi na mwenyewe, isipokuwa tu kinachotokezea ni maajabu kama maajabu mengine. Kwa mfano Ihefu alivyokuwa anamfunga Yanga, huwezi ukasema kwamba eti Ihefu alikuwa na yani ilikuwa sio maajabu ya mpira, ndio maajabu ya mpira yenyewe. Yes.
Nani unampa nafasi kubwa?
Sijui, naamini watafungana.
Sawa, watafungana. Nani unampa nafasi kubwa kwamba nani anayo nafasi kubwa ya kushinda? Ya kuondoka na alama tatu. Maana hapo hapana.
Utanifitinisha na watu. Wallahi hiyo namba ni
Sasa UPETE ukisema tu huyu anaondoka na alama tatu.
we Zai, hiyo clip wataitumia ni kuhakikisha Zai watatumia wewe watanimaliza we na wajua hao.
Sio mbaya. Sasa kwani unajua, wewe mwenyewe unajua kwenye fikra zako.
Mimi sioni sana matokeo ya, yani matokeo ambayo siyaoni kabisa ni ya sare ya kutofungana. Hayo mimi siyaoni.
Ila watu wanafungana.
Watu watafungana.
Zile nyingi nyingi zipo.
Amna, sioni kama zinaweza kuwa margin ya goli 5-4 5-4. Naona ni goli za kawaida.
Ila 2-1, 3-1, 2-1, 3-1.
Inawezekana kabisa.
Mgeni mwenyeji.
Siingii kwenye huo mtego.
Nyeupe nyeusi.